Hakika tutegemee ligi yenye ushindani mkubwa zaidi, maana nikiangalia kwa usajili uliofanywa mwaka huu ni hatari. Tutegemee timu zenye ushindani. Ukiangalia Azam, usajili uliofanywa, bosi mwenyewe kaingilia kati kunako kutangaza wachezaji wenye high value kutoka nchi mbalimbali, nchi za mpira Afrika. Hakika mwaka huu hapa litakufa jitu uwanjani. Tumezoea kuona Yanga, Simba wakifanya usajili mkubwa na utambulisho mkubwa, lakini saa hizi tunashuhudia Azam wakifanya vitu vikubwa, wanawashusha wachezaji kutoka kwenye ligi kubwa na vilabu vikubwa na waliofanya vizuri kwenye huko walikotoka. Aise, hakika ligi hapa tutegemee kuona kitu kikubwa sana na ushindani mkubwa sana katika kuwania nafasi ya kwanza mpaka ya pili. Azam walipoteza kabisa hii nafasi. Ukiangalia msimu wa 2000, ukiangalia msimu ule pale walikuja moto kabisa na wakafanikiwa kutwaa kikombe, lakini hapa katikati walipotea kabisa, tukapoteza Azam. Lakini naamini moja kwa moja kwa usajili huu hapa waliofanywa na Azam, hakika naamini wanarudi katika nafasi yao. Siwezi nikasema watakuwa wa kwanza au wa pili moja kwa moja, hapana, lakini nachokiona ni ushindani mkubwa sana kutoka kwa Azam. Ukimwangalia kocha wao ni kocha wa viwango, kocha ambao mwenye CV kubwa, kocha mwenye matarajio makubwa na timu. Pia kitu kingine ilichokifanya Azam, wameajiri makocha kwa sekta mbalimbali, kocha wa viungo, kocha wa magolikipa kama tunavyoona hapo. Hakika ni kitu kizuri sana na ni watu ambao wameleta impact kubwa sana na wataleta mageuzi makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Hivi ndio vitu ambavyo tulitazamia. Tunamwona boss mwenyewe kaingia, kocha professional huyo hapo tunavyomtizama, mtu wa viwango kweli kweli, wachezaji nguli kabisa kutoka pande mbalimbali za Afrika tunawaona wametambulishwa Azam. Kikosi kamili I say, niseme tu ligi ya mwaka huu hapa ni ligi ya kuvutia na ya kukata na shoka. Asante.